Epuka makosa 11 wakati wa kuanzisha biashara ya duka la dawa ni mwendelezo wa video zinazotengenezwa na Tan Business Channel. Sasa hivi kuna wajasiriamali wengi wanafanya biashara ya duka la dawa. Kuna wale ambao wamefanikiwa katika biashara ya duka la dawa, lakini pia kuna wengine ambao biashara zao haziko vizuri. Siri ya mafanikio ya biashara ya duka la dawa ni ipi? Siri ya mafanikio ya biashara ya duka la dawa ni pale mjasiriamali anapotekeleza taratibu zinazokubalika za kuanzisha na kuendeleza biashara ya duka la dawa. Kukosekana mafanikio ya biashara ya duka la dawa hutokea wakati mjasiriamali anapofanya makosa mbalimbali yanayosababisha kuanguka kwa biashara ya duka la dawa. Video hii inaeleza makosa 11 ambayo mjasiriamali anapaswa kuepuka wakati anaanzisha biashara ya duka la dawa. Tunaomba msubscribe huduma zetu za Tan Business Channel zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 11 ya kuepuka wakati wa kuanzisha biashara ya duka la dawa. Kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la dawa ambayo lenye mafanikio, basi ni muhimu kuepuka kufanya makosa 11 kama ifuatavyo. Namba 1, epuka kosa la kuanza biashara kwa kishindo. Biashara ya duka la dawa ni ya ushindani mkubwa kwa kuwa kuna wajasiriamali wengi wanafanya hiyo biashara. Kwa hiyo unashauriwa kuanza kidogo kidogo kuuza duka la dawa ukiwa nyumbani ili kulijaribu soko na ujitambulishe kwa majirani zako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanzisha biashara kubwa ya duka la madawa. Ikiwezekana, fanya hayo majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ya duka la dawa ambayo itakuwa endelevu. Namba 2, epuka kosa la kufanya biashara sehemu ambayo haina mkusanyiko mkubwa wa watu. Kupata wateja wengi, inashauriwa kuanzisha biashara ya duka la dawa karibu na soko au kwenye vituo vya mabasi au karibu na hospitali, vile vile karibu na viwanda, ofisi za serikali na kadhalika. Hizi sehemu zina mkusanyiko mkubwa wa watu. Namba 3, epuka kosa la kupanga bei za duka la dawa ambazo ni ghali. Panga bei za duka la dawa zenye mvuto kwa wateja, zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini sana ambazo zitasababisha upate hasara katika biashara yako. Namba 4, epuka kosa la kununua dawa kutoka kwa wauzaji wadogo wa madawa. Jenga tabia ya kununua dawa moja kwa moja kutoka kwa maajenti wakubwa wa madawa. Ukifanya hivyo, utakuwa unapata madawa ambayo yako kwenye hali nzuri na kwa bei nafuu. Namba 5, epuka kosa la kutokuwa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Kuepuka misukosuko ya maofisa wa mamlaka ya udhibiti wa madawa, weka sehemu ya biashara ya duka lako la madawa katika mazingira mazuri. Namba 6 ni epuka kosa la kutochagua aina sahihi ya dawa utakazowauzia wateja. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya dawa ambazo unatakiwa kuuza kwa wateja kama zifuatavyo: dawa za watoto, dawa za kisukari, dawa za maradhi ya moyo, dawa za kutibu malaria, dawa za kutibu kifua, dawa kwa ajili ya mama wajawazito na kadhalika. Namba 7, epuka kosa la kutochagua aina sahihi ya wateja wa duka la dawa. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale aidha wa kipato cha juu au wa kipato cha kati au hata wa kipato cha kawaida. Namba 8, epuka kosa la kutouza bidhaa nyingine zinazohusiana na duka la dawa. Unashauriwa kuweka dukani kwako bidhaa ambazo zinaendeana na duka la dawa kama vile vifaa vya kupima presha, vifaa vya kupima joto la mwili, vifaa vya kupima mimba na kadhalika. Namba 9, epuka kosa la kutoajiri wafanyakazi wenye uzoefu wa duka la dawa. Mafanikio ya duka la dawa kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya duka la dawa. Duka vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la dawa ili lipate wateja wengi. Namba 10, epuka kosa la kutoweka hesabu za biashara ya duka la dawa. Ni vizuri kuweka utaratibu wa kuweka hesabu za biashara yako ya duka la dawa ili ufahamu kama unapata faida au hasara. Na 11, epuka kosa la kutokuwa na mtaji wa kutosha wa biashara ya duka la dawa. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara yako ya duka la dawa. Pia angalia video zangu kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Alimwmabola. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa 11 wakati wa kuanzisha biashara ya duka la dawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.